Maafisa wa shirika la upelelezi wa ndani la Marekani FBI wamemkamata kijana wa miaka 21 anayeshukiwa kuhusika na uvujaji mkubwa wa nyaraka za siri ikiwemo vita vya Ukraine na Marekani kuwachunguza washirika wake. Akizungumza na vyombo vya habari, mwanasheria mkuu wa Marekani Merrick Garland amemtaja mshukiwa huyo kuwa ni Jack Teixeira, mfanyikazi katika jeshi la anga la walinzi wa taifa na kiongozi wa kundi la mtandaoni ambako hati hizo zilivujishwa kwa mara ya kwanza.
The Justice Department arrested Jack Douglas Teixeira in connection with an investigation into alleged unauthorized removal, retention, and transmission of classified national defense information. Teixeira is an employee of the United States Air Force National Guard. FBI agents took Teixeira into custody earlier this afternoon without incident. He will have an initial appearance at the U.S. District Court for the District of Massachusetts.
Kukamatwa kwake kulikotangazwa moja kwa moja na televisheni kunafuatia kukamilika kwa uchunguzi wa wiki nzima uliochochewa na ripoti ya vyombo vya habari vya Marekani katika mojawapo ya uvujaji mkubwa zaidi wa taarifa za siri tangu sakata la Edward Snowden mwaka 2013. Ofisi ya jeshi la anga la walinzi wa taifa la Marekani inasema kuwa Teixeira alijiunga mwaka 2019 na alikuwa ni mtaalamu wa tehama ambaye alikuwa amefika kiwango cha wafanyakazi wa daraja la kwanza. Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, ilikuwa imesema kuwa uvujaji wa taarifa hizo kunatoa hatari kubwa kwa usalama wa taifa wa nchi hiyo.
That we do have stringent guidelines in place for safeguarding classified and sensitive information. This was a deliberate criminal act, a violation of those guidelines. And so, again, I think that's important to understand. Now, we will continue to do everything we can to ensure that people who have a need to know when it comes to this kind of information have access to that. We're always going to learn from every situation.
Kukamatwa kwa Teixeira kumetokea siku moja baada ya gazeti la The Washington Post kuripoti kuwa mamia ya kurasa za nyaraka zilikuwa zimewekwa kwenye mtandao wa kijamii wa Discord na mtu ambaye alikuwa akifanya kazi katika kambi ya jeshi ya Marekani. Gazeti jingine la The New York Times liliripoti kwamba nyendo za ushahidi wa kidijitali zinapendekeza Teixeira kama kiongozi wa kundi la kwenye mtandao wa Discord linaloitwa Thug Shaker Central ambako hati hizo zilivujishwa. Tukio hilo la aibu la kuvuja kwa taarifa za kiusalama zinazohusisha nyaraka nyeti limeanika wasiwasi wa Marekani juu ya uwezekano wa uvamizi wa vikosi vya Kiev dhidi ya wanajeshi wa Urusi, wasiwasi juu ya ulinzi wa anga wa Ukraine na uwezekano kwamba Marekani inawachunguza washirika wake ikiwemo Israeli na Korea Kusini.
We are aware of the press reports regarding a potential suspect in the Department of Justice's ongoing investigation into unauthorized disclosures of documents appearing to emanate from throughout the intelligence community. Because this is an ongoing criminal investigation, I will have to refer you to the DOJ for any questions. This is a law enforcement matter, and it would be inappropriate for me or any other DoD official to comment at this time. And certainly when we have more to provide from the Department of Defense, we will. In the meantime, as Secretary Austin has stated, the department is taking the issue of this unauthorized disclosure very seriously.
Nyaraka zingine ni pamoja na tathmini kwamba Ufaransa inawezekana ikashindwa kufika malengo yake ya kiusalama katika kanda ya Afrika Magharibi na Kati na taarifa kuhusu mpango wa maafisa wa Brazil kutembelea Moscow mwezi Aprili kujadili mpango wa upatanisho wa Ukraine. Rais Joe Biden alizungumzia tukio hilo mapema siku ya Alhamisi wakati ya ziara yake nchini Ireland, akisema ana wasiwasi lakini mamlaka ya shirikisho zinakaribia kubaini chanzo cha uvujaji huo. Mtu anayeshukiwa kuwa mvujaji ambaye alijipachika jina la utani la Oji alikuwa akichapisha nyaraka mara kwa mara katika kundi la mtandaoni. Kundi hilo lina wanachama 24 wakiwemo baadhi kutoka Urusi na Ukraine. Nyaraka hizo ziliwekwa kwenye tovuti ya mtandao wa Discord tangu mwezi Machi, lakini hazikusambazwa hadi wiki iliyopita.